بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين، رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. Leo بإذن الله تعالى tunamalizia baadhi ya wasia tuliopewa na wanachuoni waliotangulia katika kututahadharisha na watu wa bid'a na wazushi kwa ujumla, na kuhitimisha nyasia hizi ndio tunahitimisha vile vile biidhnillahi ta'ala al-asl al-ashir, msingi wa 10, ili kesho biidhnillahi ta'ala tuanze na msingi wa 11. Tulishia kwenye maneno ya Abu Yusuf Al-Qadhi rahimahullahu ta'ala aliposema: la usalli khalfa jahmiyin wala rafidiyin wala qadari, mimi sisali nyuma ya yoyote ambaye ni katika Jahmiya ama nyuma ya yoyote ambaye ni katika Rafida, yani Shia. Mimi sisali nyuma ya Shia, wala qadarin, wala sisali nyuma ya yoyote ambaye ni katika kundi la al-Qadariya. Na makundi yote haya tumeshayaeleza na maana yake pia ni nini. Kwa hiyo tunaanza na maneno ya mwanachuoni anayefuata ambaye ni Abu Uthman As-Sabuni. وقال شيخ الإسلام أبو عثمان إسماعيل الصابوني رحمه الله، na Sheikh Abu Uthman anasema: wa alamatu ahli albid'i ala ahliha badiyatun dhahira, na alama za watu wa bid'a kwa hao watu wa bid'a ziko wazi na ziko dhahiri. Alama za watu wa bid'a kwa watu wa bid'a, ukimtazama unamuona alama zake ziko wazi kabisa. Qala wa adhharu ayatihim wa alamatihim, na katika alama zao zilizo wazi, shiddatu muadatihim lihamalati akhbari nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ni chuki zao zilizopitiliza kwa wale waliozibeba hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanawachukia, hawawapendi, wanawaona kwao ni mwiba wale ambao wanajishughulisha na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tumeona kwenye baadhi ya maneno ya wanachuoni mpaka wamewapa majina wanasunna ya kuonyesha chuki walizonazo kwa wanasunna. Kwa hiyo katika alama kubwa na iliyo wazi ni chuki walizozibeba watu wa bid'a katika nyoyo zao, kuwachukia wote wanaozitilia maana hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanaozifanyia kazi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qala wahtiqaruhum lahum, lakini vile vile katika alama za watu wa bid'a ni kuwadharau wana sunna mpaka wanawaita alhashawiyya. Qala wa tasmiyatuhum hashawiyya, na mpaka wanafikia wakati kuwaita hashawiyya. Na hili jina la hashawiyya tumeeleza maana yake, ni jina ambalo walikuwa wanalitumia kumpa mtu ambaye anashikamana na vitu visivyokuwa na maana. Kwa hiyo wao wanaona Al-Qur'an wa Sunna si vitu vya maana, hivyo ndio maana wana sunna wanawapa jina la hashawiyya. Qala wa tasmiyatuhum hashawiyya, na kuwaita wana sunna jina hili la hashawiyya. Wajahala, wanawaita pia wajinga, na wanawaita wajinga kwa sababu wanatosheka na wahi, hawazitangulizi akili zao zikawa mbele ya wahi. Qala wa dhahiria, lakini vile vile wanawaita wanasunna dhahiria, wakimaanisha wao wanatosheka tu na dhahiri ya dalili. Taban liko kundi ambalo linaitwa adh-dhahiria, wao dalili inavyokuja ndio hivyo hivyo, hawataki kuielewa kwa namna nyingine yoyote, wala hawana kawaida ya kukusanya dalili kwenye masala fulani. Itakayowafikia ya kwanza ndiyo ambayo wataifanyia kazi.
Na hili kundi la Dhahiria lina kiongozi wake, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa hawaitwi kuwa ni Dhahiria. Kwa hiyo watu wa bid'a katika majina wanayowapa Ahlus Sunna wal Jamaa kuonyesha chuki zao kwa wanasunna wanawaita adh-Dhahiria, kwa maana watu wanaotosheka na dhahiri ya dalili. Na huu si msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna wanaidurusu dalili, wanaielewa dalili na lengo la dalili, kisha ndiyo hukumu inakuja kwa mujibu wa dalili. Qala wa mushabbiha, na wanawaita pia Ahlus Sunna mushabbiha. Mushabbiha maana yake wafananishaji, na wanawaita wafananishaji kwa sababu Ahlus Sunna wal Jamaa wanathibitisha sifa za Allah na majina yake kama alivyothibitisha Allah na kama alivyothibitisha mtumewe. Kwa hiyo kwa baadhi ya watu wa bid'a hilo halipo kwao, kama vile Aljahmiya. Wao wanasema wakithibitisha sifa za Allah kwa maana ile ile iliyoelezwa kwenye hiyo sifa, hapo Allah atakuwa amefanana na viumbe vyake. Yani mfano Allah anasema yeye ni Sami'un na yeye ni Basir. Ahlus Sunna wal Jamaa tunathibitisha hivyo kwamba Allah Sami' na Allah ni Basir. Kwa hiyo baadhi ya makundi ya watu wa bid'a wanasema hapana, Allah ni Sami' lakini hasikii, Allah ni Basir lakini haoni. Kwa nini? Kwa sababu tukisema anasikia na anaona inawezekana akafanana na mwanadamu. Kwa hiyo hiyo ikawa ni hoja yao, lakini ni hoja ambayo imewapeleka pabaya, wakamvua Allah sifa zake. Kwa hiyo wakawaita wale ambao wamethibitisha sifa za Allah kuwa ni mushabbiha, wafananishaji. Kwa hiyo hapa mushabbiha wanaokusudia Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa sio mushabbiha. Kwa nini? Sababu tunathibitisha sifa za Allah na majina yake kwa maana aliyoikusudia Allah pasi na kumfananisha na waja wake. Kweli binadamu anasikia na Allah anasikia, lakini kusikia kwa Allah hakufanani kwa mbali wala kwa karibu na kusikia kwa binadamu. Kwa hiyo kuthibitisha sifa ambazo Allah kajithibitishia kama wanavyofanya Ahlus Sunna wal Jamaa hakuna maana ya kufananisha, lakini ni jina ambalo watu wa bid'a wamewapa wanasunna ili tu kuonyesha chuki zao dhidi ya wanasunna. Qala i'tiqadan minhum fi akhbari rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam annaha bima'zalin 'anil ilmi. Na majina yote haya na chuki zote hizi wanazowachukia wanasunna ni kwa ile itikadi yao kwamba hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ziko mbali na elimu, hazihesabiki kuwa ni sehemu katika elimu. Kwa hiyo kama hawa wanazidharau hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, maana yake ni kwamba elimu yao ni akili zao, hawategemei si Qur'an, hawategemei si maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hivyo basi wanamuona kila ambaye ameshikamana na Qur'an na Sunna kuwa amepotea, na elimu anayoshikamana nayo si elimu. Hizi itikadi za kudharau sana sana sunna zilikuwepo kwenye baadhi ya makundi nguli yale ya kizushi kama haya tuliyoeleza hapa juu, Aljahmiya, Alqadariya, Almurji'a, Almu'tazila pamoja na makundi mengine. Lakini watu wa bid'a waliopo hivi sasa inawezekana hawajafikia hatua waliofikia hawa, lakini na wao pia hawazijali mno sunna. Inawezekana hawazidharau kama walivyokuwa wanadharau hawa, lakini wana chembe chembe ya kutozijali sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kutozijali kwa maana ya kuzisoma, kuzitambua. Kwa hiyo kama hawazisomi, hawazitambui, kuzifanyia kazi pia itakuwa ni muhali. Ndio maana katika watu ambao wako nyuma katika kuzitambua elimu zinazohudumia hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam ni watu wa bid'a. Leo inawezekana kumwambia hadithi hii ni dhaifu, hakuelewi, anaona kama vile unamtusi Mtume. Inawezekana kweli maneno ya Mtume yakawa dhaifu. Sasa mtu kama anakuuliza swali hili, manake huyo hana utambuzi wa elimu ya hadithi, kwa sababu zipo hadithi sahihi na zipo hadithi dhaif, na nyingine katika hizo dhaif zimetungwa na wale ambao wanataka kuziharibu hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bali watu wa bid'a wa zama hizi wamekuwa ndio kichaka.
cha hadithi dhaifu. Si jambo la ajabu wala si jambo geni kwao kusikia hadithi ambazo hazijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Na imekuwa muhali asimame mtu wa bid'a wa zama hizi azungumze mazungumzo ya dini mwanzo mpaka mwisho, alafu asisome hadithi dhaifu kwa maksudi hata moja. Inawezekana huu ukawa ni muujiza. Asimame mtu wa bid'a zama hizi awe anazungumza mazungumzo ya dini ndani ya robo saa au dakika 20 au nusu saa, ili hali anatumia aya na hadithi, ni vigumu kumaliza muda huo bila ya kutumia hadithi dhaifu kwa maksudi. Na nasema kwa maksudi kwa sababu maskini hawatambui dhaifu ni ipi na sahihi ni ipi. Na miongoni mwa hadithi batil ambazo zinasikika na huwa zinajikariri sana, na hii hadithi mimi nimesikia zaidi ya mara moja kwa watu wa bid'a, rak'atani min mutazawijin khairun min 70 rak'a min azib. Nyinyi pia mshaisikia hii. Hii hadithi mbovu batili. Maana yake rakaa mbili atakazoswali mtu aliyeoa, wanaisomaga harusini. Rakaa mbili atakazoswali mtu aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 zinazoswaliwa na muhuni. Muhuni yani ambaye hajaoa. Sasa jamani, ametoka wapi huu kweli uadilifu? Hakuna uadilifu. Lakini hadithi hii ni hadithi mbovu na wao wanaipenda kwelikweli yani. Na wengine unakuta ni watu wazima wanaisoma hii hadithi, kwa maana wanaoaminika katika elimu zao, lakini bado tu kuna umaksudi wa kuingia kwenye hadithi dhaifu. Hii inaonyesha kwamba ni watu ambao hata kama hawajawafikia wale wazushi wa zamani, lakini bado wana harufu hiyo katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wao tunawaona kuwa wanakwenda kinyume pia kwa maksudi kwenye sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wao kunyoa videvu na kufuga sharubu ni kitu cha kawaida, ambapo ni kinyume kabisa. Muislamu anatakiwa anyoe sharubu, afuge ndevu. Lakini hawa wenzetu watu wa bid'a wa zama hizi, wao kunyoa ndevu ndio sunna na kuacha sharubu ndio maelekezo wanaona. Lakini vile vile kuvaa miburuzo imekuwa ni kitu cha kawaida. Yani wao hii sunna ya nisfu saq ni kama vile yani hawaitambui, si kwenye suruali wala si kwenye kanzu na vitu vingine vingi yani. Kwa hiyo i'tiqadan minhum fi akhbari Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam annaha bima'zalin 'anil ilmi, wanadharau na wanawaita majina mabaya wana sunna kwa itikadi yao kwamba hizo sunna na hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hazihusiani na elimu. Qala wa anna al-ilma ma yulqihi ash-shaytanu ilayhim min nataiji uqulihim al-fasida, na wao wanaitakidi kwamba elimu ni ule wahi wa shaytan ambao anawaletea kwa kutumia akili zao mbovu. Yani hawa wanatanguliza akili kuliko dalili. Qala wa wasaisu sudurihim almudhlima, na ule wasiwasi uliopo katika nyoyo zao zilizojaa kiza, wanaona hiyo ndiyo elimu na si hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii ni alama kubwa ambayo ameitaja Sheikhul Islam Abu Uthmana Ismail As-Sabuni ya watu wa bid'a, na hii alama iko wazi, iko dhahiri kuanzia wazama zile mpaka wazama hizi, inazidi tu na kupungua, lakini bado wanayo. Qala waqad bayyana al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala hukma ahli al-bid'i wal ahwa'i, na al-Imam ash-Shafi'i amebainisha hukumu za watu wa bid'a na wazushi, jinsi gani tunatakiwa tuamiliane nao. Na al-Imam Shafi'i siku hizi naye wanamtumia watu wa bid'a kama vile kivuli chao, lakini al-Imam Shafi'i hana mahusiano yoyote na watu wa bid'a wa aina yoyote, alikuwa ni mwanasunna aliyenyooka. Kwa hiyo anatahadharisha katika maneno yake aliyosema, hukmi fi ashabil kalami an yudrabu biljaridi, mimi hukumu yangu kwa watu wa bid'a Watiwe bakora. Taban ashabu al-kalam hawa ni watu wa bid'a ambao ndio wale wale wanatanguliza akili zao na kuziweka nyuma dalili za kisheria. Hawa wanaitwa ashabu al-kalam, yani watu wa porojo. Kwa hiyo anasema hukmi fi ashabi al-kalam. Na ukiangalia watu wengi wa bid'a kama vile wanachembechembe na kundi hili la ashabi al-kalam, kwa sababu wao wananakish masala kiakili zaidi kuliko kidalili. Ndio maana katika hoja zao kubwa za maulidi kuna ubaya gani? Yani kuna ubaya gani kujumuika kumswalia Mtume? Sasa kuna ubaya gani? Hii ni hoja ya akili, lakini ukija katika dalili ubaya upo. Kwa hiyo anasema hukmi fi ashabil kalami, hukmu yangu kwa wale watu wa porojo, an yudrabu bil jaridi, wachezee bakora, wachapwe. Na jaridi hii ni pongoo, wachezee pongoo, ule mti wa katikati unaobaki kwenye kuti la mtende, lile kuti la mtende, ule mti wa katikati unaitwa pongoo, ndio hiyo aljarid. Hukmi fi ashabi alkalami an yudrabu biljarid, hukmu yangu kwa watu wa porojo wazushi hawa wachezee pongoo, wachapwe yani. Wayuhmalu ala alibli, alafu wabebwe juu ya ngamia. Wayutafa bihim fil ashairi wal qabail, wawe wanatembezwa mitaani. Wayuqalu hadha jazaa'u man taraka alkitaba was-sunnah wa akhadha fil kalam, alafu pawe panapigwa mbiu, pananadiwa kwamba haya ndiyo malipo ya yoyote ambaye ataacha kitabu na sunna akajishughulisha na haya mambo ya kalam. Yani huko anachezea bakora, kwa yuko juu ya ngamia, namleta hapa Oldadai, natandika kidogo mbili tatu, alafu tangazo tangazo, yoyote atakayeacha kitabu na sunna atakula bakora kama huyu, mnasonga mbele. Yani kumaanisha kwamba hawa ni watu wabaya, wala si wa kuhurumiwa katika jamii. Haya ni maneno ya Imamu Ash-Shafi'i na ni maneno makali kwa watu wa bid'a. وقال الإمام أبو محمد الحسين ابن مسعود ابن الفراء البغوي، na anasema al-Imam al-Baghawi kwenye kitabu chake Sharh as-Sunnah, قال قد مضى الصحابة والتابعون وأتباعهم وعلماء السنة على معاداة أهل البدع ومهاجرتهم. Wameafikiana masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba na waliokuja baada ya hapo na wanachuoni wote wa sunna, hawa wameafikiana juu ya kuwachukia watu wa bid'a na kuwahama watu wa bid'a, si marafiki. قال وقد نقل الإمام إسماعيل الصابوني في كتابه القيم عقيدة السلف أصحاب الحديث. Na amenukuu al-Imam Ismail katika kitabu chake kizuri ambacho kinaitwa Aqidatu Salafi Ashab al-Hadith, ijmaa ahli sunna, maafikiano ya wanasunna, ala wujubi qahri ahli al-ahwa'i wal bid'i wa idhlalihim, juu ya wajibu wa kuwatweza nguvu watu wa bid'a na kuwadhalilisha watu wa bid'a, si watu wa kuheshimiwa, si watu wa kuinuliwa daraja. Faqala rahimahullahu ta'ala, akasema baada an sarada aqwalahum, baada ya kutaja kauli za watu wa bid'a. Kwa hiyo mwisho al-Imam Ismail as-Sabuni akaeleza haya maneno, qala wa hadhihi al-jumal allati athbattuha fi hadha al-juz', na haya maneno niliyothibitisha na kuyaeleza kwenye hii juzuu, yani baada ya kutaja kauli za watu wa bid'a, anasema kanat mu'taqadu jami'ihim lam yukhalif fihi ba'dhum ba'dha, ilikuwa ndio itikadi za wote hao. Baada ya kutaja maneno ya watu wa bid'a, akaja sasa kwenye msimamo wa wanasunna kwamba watu wa bid'a wachukiwe, wasiheshimiwe, wadhalilishwe. Kana mu'taqadu jami'ihim lam yukhalif fiha ba'dhum ba'dha, huu ulikuwa ndio msimamo wa wote, yani wanasunna, kuwadhalilisha watu wa bid'a, na wameafikiana kwenye hili. Bal ajma'u 'alayha kulliha, bali wameafikiana juu ya suala hili. Wattafaqu ma'a dhalika 'ala alqawli biqahri ahli albid'a, na wameafikiana juu ya kauli ya kuwatweza nguvu watu wa bid'a, wa idhlalihim, na kuwadhalilisha.
Kama ambavyo wao wanaidhalilisha sunna. Wa ikhzaihim, na kuwadunisha. Wa ibaadihim wa iqsaihim, na kuwaeka mbali. Watabaudi anhum, na kuwa mbali nao. Wa min musahabatihim, na kuepukana na kusuhubiana nao. Wa muasharatihim, na kuepukana na kujumuika nao. Wataqarrub ila Allah azza wa jalla bimujanabatihim wa muhajaratihim, na mtu aitakidi kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla pale anapoepukana na kuwa mbali na watu wa bid'a. Kwa hiyo kuwa mbali na watu wa bid'a ni ibada hiyo, unatakiwa unuie kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla pale unapoepuka watu wa bid'a. Kwa hiyo ikiwezekana kwa namna yoyote kuwa mbali na mtu wa bid'a, fanya hivyo, na hiyo ni sehemu katika dini. Hawa sio watu wa kukumbatiwa, sio watu wa kuwekwa karibu wakaitwa waheshimiwa fulani, hapana. Hawa ni waharibifu katika dini. وقال الإمام ابن عبد البر رحمه الله في كتابه القيم التمهيد، na amesema Ibn Abd al-Barr kwenye kitabu chake mazbuti ambacho kinaitwa At-Tamhid. Qala ajma'a al-ulama, wameafikiana wasomi, ala annahu la yajuzu lilmuslimi an yahjura akhahu fawqa thalath, kwamba haifai kwa muislam kumuhama nduguye muislam zaidi ya siku tatu. Hili halina ikhtilaf, na ni kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, haifai kwa muislam kumuhama nduguye muislam zaidi ya siku tatu. Kwa hiyo wanachuoni wameafikiana juu ya hili kwa mujibu wa dalili, illa an yakuna yakhafu min mukalamatihi wa silatihi ma yufsidu alayhi dina, isipokuwa itafaa kumuhama ndugu yako zaidi ya siku tatu pale ambapo unachelea kuwa karibu naye ama kuzungumza naye, huenda akakuharibia dini yako. Hapo inafaa kumuhama zaidi ya siku tatu. Au yuwallida bihi ala nafsihi madharatan fi dinihi au dunyah, ama anachelea akizungumza naye pataibuka madhara iwe katika dini yake au katika dunia yake. Fa in kana kadhalika, ikiwa ni hivyo, faqad rukhisa lahu au rakhasa lahu mujanabatuhu, basi ameruhusiwa kuepukana na huyo mtu hata zaidi ya siku tatu, madamu unahofia huyu nikizungumza naye nikiwa naye karibu ataniharibia dini. Na hapa anayekusudiwa ni mtu wa bid'a, kwa sababu tumeamrisha tukae mbali na watu wa bid'a na tusiwasikilize, manake huenda wakatupulizia shubha zikayumbisha dini zetu, zikateteresha dini zetu, kama alivyosema mmoja katika wanachuoni, alqulubu dhaifa walfitnatu khatafa, nyoyo hizi dhaifu na fitna zina nguvu mno katika kuathir. Sasa ili ubaki salama moyo wako na dini yako, unatakiwa usimsikilize kabisa mtu wa bid'a, kwa sababu anaweza akakupangia maneno yakakutengenezea, lakini inawezekana mbona kama inafanana. Kwa hiyo polepole ukawa unatekwa, mwisho wa siku ukajikuta wewe ni mateka wa mtu wa bid'a. Na wako wengine hodari sana wa kuzungumza na kupamba maneno yao. Kwa hiyo unatakiwa uwe na tahadhari. Madamu wapo wanachuoni waliosalimika, unaweza ukawasikiliza ile hali ya akida yako ikabaki salama. Sasa ya nini usikilize watu wa bid'a? Hata kama sauti zao zinavutia, maneno yao ni mazuri, wameyapangilia, lakini madamu hawa ni watu wa bid'a, wanaweza wakakutia kirusi muda wowote bila wewe kujua kwamba una kirusi. Kwa hiyo Sheikh anasema fa in kana kadhalika, ikiwa ni hivyo, faqad rakhasa lahu mujanabatuhu au rukhisa lahu mujanabatuhu, mtu anaruhusiwa kuwa mbali na mtu aina hii ambaye anachelea atamdhuru katika dini yake au katika dunia yake. Qala wa rubba sarmin jamilin khairun min mukhalatatin mu'dhiya, na huenda maazimio ya kujitenga na watu ikawa ni bora kuliko kujumuika na watu ambako kutazua kero. Kwa hiyo madamu kuwa mbali na mtu wa bid'a ndiyo salama katika dini yako, basi epukana naye. Lakini kama utaweza kuchanganyika naye na unajiamini, unaweza ukapambana na ukapangua hoja, basi kwa nia pia ya kumfikishia unaweza ukawa naye kwa nia hiyo. Lakini si watu wote wenye ubavu huu Wa kutofautisha zuri na baya, linalofaa na lisilofaa, hususan linapopambwa mara nyingine na hoja za kielimu ambazo huenda zikawa dhaifu. Mtu anaweza akashindwa kuelewa kwamba hili silo nilikatae, hili ndilo nilikubali. Kwa hiyo kwa jumhur annas, umumi nnas, wanashauriwa waepukane na watu wa bid'a kwa ajili ya usalama wa dini zao na usalama pia wa dunia yao. Leo tukomee hapa tukiwa tayari tumefika ukomo wa msingi wa 10. Kesho biidhnillahi taala tunaingia kwenye msingi wa 11, manhaju suluki wal akhlaqi inda ahli sunnati wal jamaa. Tuangalie pia mlango wa tabia na akhlaqi za wanasunna, na huu ni mlango ambao tunahitajia vile vile, kama ambavyo tunakuwa na ugumu wa kisunna katika kupambana na watu wa bid'a, tunatakiwa pia tuangalie akhlaqi za waumini wao kwa wao zikoje. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairal jazaa.